Kama ambavyo wanafahamu, baada ya dakika 60 kumalizika kwa Yanga kupata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Medeama ya Ghana na kuibua matumaini ya kusonga mbele katika michuano hiyo. Mashabiki hawakosekani na tambo za hapa na pale hazikosekani. Hapa ni mashabiki wa Yanga wakieleza furaha yao baada ya matumaini kufufuka, ikiwa leo ni GSM Day na hii ni kama zawadi kwa bosi wao.
Uko tayari? Bana, moto wa Gamondi
Moto wa Gamondi, Bakome unamuita Iniesta wa Tanzania wa Yanga. Iniesta wa Yanga.
kawawashia.
Yaani kauwasha, yani mara mbili yake yani anawasha afu anazima anauwasha tena. Yani tunaburudika yani. Yani hadi raha yani kiingilio chetu sisi kile kimerudi. Kiingilio ndio tulipia mzee kimerudi mara 10 yake. Mungu ampe heri.
GSM Day imeonekana.
Hatunaga dogo. Nishakwambiaga siku moja hatunaga dogo Yanga, shughuli yoyote sisi ndio wenye shughuli na tunaiendeleza shughuli. Kwa hiyo leo hii hatari sana blaza. Yani hatari sana. Ila sema wana Yanga wamenikera mashabiki. Wanashangilia sana mpaka wanaboa. Yaani mashabiki wa Yanga wanashangilia mpaka wanaboa.
Wanashangilia hadi wanawatisha wapinzani.
Yaani mpaka wanatisha wapinzani, kadi nyekundu mara penalti. Ile penalti haijapigwa, mashabiki wa Yanga wanashangilia, Diarra anacheza. Yaani ile yote hofu. Yoyote atakaye kuja Tanzania hapa, nilishawaambia, yoyote timu yoyote atakayokuja, wataopita mlango ule au huu, lazima afe. Lazima afe.
Tabu watakutana nayo.
Tabu atakutana nayo yani. Kupumza moto kila kitu. Hawa watani jana wameshinda, sisi hatuwezi kuwazungumzia kwa sababu yeye mwenyewe nishapiga 5. Nitaongea naye nini?
Mna pointi 5 katika group sawa na
Sema usiseme tuna pointi 5, sema tunaongoza kundi. Kwani hujui leo tunaongoza kundi au?
mko nafasi ya pili. Ahali ndio iko juu.
Kwa pointi ngapi?
5.
5. Basi sisi nafasi ya pili. Basi haina mbaya. Sisi tuna qualify.
Mnaona mnapenya
Tunapenya kwa ushindi mkubwa, nilishakwambia blaza. Sisi ndio tutao kuja kuleta kombe la Afrika, klabu bingwa sisi hapa Yanga. Sio wao. Sasa nisikilize. Wao jana, yani ukitaka kuamini wale mandunduka kweli, wamepiga magoti jana kuomba wachezaji msamaha hapa. Uongo kweli? Wale akili zao sio nzuri. Kama wanaenda makaburini kulia itakuwa kuomba wachezaji msamaha. Hawajui wajibu wao wachezaji. Umeelewa? Wale mandunduka sio jielewa. Msemaji wao mwenyewe MC tu yule wa shughuli tu blaza. Ndio alichokifanya jana, MC wa shughuli tu. Angalia Ally Kamwe, njooni kwa Mkapa, njooni mmependeza, njooni mshangilie, ndio kauli ya Ally Kamwe. Njooni vijana wana Yanga.
na mmejaa, mmeshangilia.
Sisi tunasajili wenyewe wanamleta misondosondo. Umeelewa? Sisi tunasajili, wao wanaleta DJ. Si DJ tulikuwa naye toka muda. Sisi saizi tunachokiangalia kulichukua ili kombe na kufanya vizuri, ndio hiki hapa kinatokea.
Kwa hiyo Yanga ndio italeta kombe la Afrika.
Yanga ndio italeta kombe Afrika, tajiri Garibu ndio ataleta furaha kwa wana Yanga. Hii furaha hii, hii furaha. Hii furaha pale wakati nani anainua simu anasema halo, alikuwa anamwambia bado mwakani itakuwa mara tatu yake. Yaani mwakani kuna wachezaji watakuja. Tuna Iniesta bado Xavi hajaingia.